Kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura ya 37, nitasoma mstari miwili wa 19 na 20. Kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura ya 37 mstari wa 19 na 20. Biblia inasema, wakasemezana wao kwa wao, tazama yule bwana ndoto anakuja. Haya, twende tukamue na kumtupa katika birika mojawapo, nasi tuseme mnyama mkali amemla, kisha tutaona zitakuwaje ndoto zake. Nataka kusema na wewe neno hili ambalo Roho Mtakatifu ananipa kusema na wewe. Nataka kusema na wewe juu ya kikao cha uharibifu kinachojadili hatima yako. Nataka kuzungumza juu ya kikao cha uharibifu, kikao cha uharibifu kinachojadili juu ya hatima yako. Nataka kusema juu ya kikao cha uharibifu kinachojadili juu ya hatima yako. Nataka kusema kwamba kila mtu hapa duniani ana kitu Mungu ameweka ndani yake, na ndio maana leo wazo kuu linatuambia vipawa vya Mungu. Vipawa ni kipaji, talent. Kipawa hata kama mtu hajaokoka anacho. Ni tofauti na karama ambazo zenyewe zinakuja kwa Roho Mtakatifu. Kipawa mtu hasomei kukipata. Kipawa mtu anakuwa nacho, anaweza kusoma kukisaidia kufanya kazi vizuri kwa kukiongezea upana. Ndio maana hapa duniani pamoja kuna shughuli ambazo ni za secular, sio za kiroho, paseni za kijamii, lakini kuna shughuli mtu akifanya wanajuaga kabisa, na hata wanapoenda kwenye hizo training zao wanaambiwa kazi ni wito. Mojawapo ni ualimu, mojawapo ni udaktari. Wanaambiwa kabisa kazi hii ni wito, kwamba hii kazi huwezi kuifanya tu kwa sababu umesomea, lazima uwe umeitwa nayo, lazima uwe una kipawa hicho. Wao wamesema mbili, lakini Mungu alivyoweka kazi zote tunazofanya lazima ziwe kipawa chako. Na ndio maana kuna jambo wewe unaliogopa sana, lakini mwingine jambo hilo kwake ni la kawaida sana. Wewe unaogopa kulima, wengine wanaona ni kawaida. Wewe unaogopa biashara, wengine wanaona ni kawaida. Wewe unaogopa kwa nini? Kwa sababu hawa watu hicho kitu ni cha kwao, ni kipawa. Na kwa kawaida Mungu alituweka sisi tubebe hivyo vitu ndani yetu, na vitu hivyo vikidhihirika tulivyovibeba vinatoa tafsiri kwa ulimwengu wa sababu ya sisi kuwepo na thamani yetu katika jamii ambayo tunaishi. Mtanielewa, watu wakikujua kwa jina lako utapata heshima, lakini wakikujua kwa kipawa chako utadabo heshima. Haleluya! Na ndio maana iwe kipawa chako kinafanya vizuri kitaitwa kwa sifa njema, kikifanya vibaya pia utaitwa kwa sifa mbaya. Lakini hapa nataka kuzungumza sasa juu ya kikao cha uharibifu kinachojadili kinyume na kile kitu umepewa. Na mara zote huwa ninawaambia hapa, narudia kusema na kusema na kusema ili unielewe.
Wewe huna vita yoyote, ungekuwa huna kitu. Vita yoyote unaokutana nayo kwenye maisha yako inapiganwa kwenye kile ulichobebeshwa, kile kipawa ambacho Mungu amekupa, au ile karama ambayo Roho Mtakatifu kaja nayo. Wakiitizama wasingependa uwe hivyo ulivyotakiwa kuwa. Wa kwanza ambaye hapendi ni shetani. Na ukiwa vile ambavyo ulitakiwa kuwa, lakini shetani anataka kujenga kiota kwenye karama, kwa sababu ile karama ndani yake au kile kipawa ndani yake kina kiti cha Mungu, anakaa pale kujidhihirisha. Na ndio maana kuna mambo unaweza ukafanya na baadaye ukasema sikustahili, kwa sababu unajiona kwa akili za kawaida hukustahili. Kwa akili za kawaida usingefika hapo, kwa uwezo wako wa kawaida usingekuwa huyo. Na ndio maana kuna watu mko hapa msingekuwa Ifakara, hamkuwahi kuzaliwa hapa, huna kabila lako hapa, lakini kile kipawa kimekuleta hapa. Kile kipawa kimekukutanisha na watu ambao hukukutana nao. Kile kipawa kimekutengenezea aina ya maisha, kimekupa identity, kimekupa utambulisho. Kwa sababu ya hicho unaweza ukaingia vitani. Haleluya, haleluya. Na kitu kibaya zaidi, unaweza ukaingia vitani na kila mtu. Kuna watu wanafikiriaga kwa sababu anafanya vizuri, ana kipawa kizuri, anajua ndugu zake watampenda vile ana kazi, wanajua ndugu zake watampenda vile ana uchumi mzuri, anajua amesoma, anamwambia kila mtu, ana publish kwa kila mtu kwamba nina first class, kwamba mimi ni mzuri, kwamba namalizia degree yangu, kwamba sasa naenda masters, akifikiria atapendwa. Kipawa kilicho ndani yako kinaweza kikainua ugomvi na kila mtu. Na maanisha hata na mchungaji wako, na maanisha na kila mtu. Na ndio maana ukisoma Biblia utashangaa sana. Ilikuwaje Sauli agombane na Daudi? Ilikuwaje? Ilikuwaje Yusufu agombane na ndugu zake? Ilikuwaje? Nimekusomea haya maandiko, yanaeleza kwamba wanasemezana wao kwa wao. Hawa ni watu 11 wanasemezana kinyume cha mtu mmoja. Ni watu 11 wana wa viuno vya baba mmoja. Historia inaeleza kwamba wakati huu wanasemezana juu ya ndugu yao. Ndugu yao. Mtu ambaye haikuwepo hapa ni yule mdogo kabisa, lakini hawa wengine wote walikuwepo hapa. Ukisoma mstari wa pili unamuona Yusufu akikua, unasema hivi hivi ndivyo vizazi vya Yakobo. Na inasema Yusufu alikuwa mwenye miaka 17 alipokuwa akichunga kondoo pamoja na ndugu zake. Alafu kuna sentensi inasema hivi, naye alikuwa kijana pamoja na wana wa Bilha na wana wa Zilpa wake za baba yake. Yusufu akamletea habari zao mbaya. Habari mbaya za nani? Za wana wa Zilpa na wana wa nani? Bwana Yesu asifiwe. Wa Bilha. Hawa ni wake za baba yake. Walikuwa na habari mbaya gani? Ndani yao kulikuwa na uuaji. Ndani yao kulikuwa na roho ya wizi. Ndani yao kulikuwa na roho ya kukengeuka. Yusufu mwenye kipawa cha kutawala, mwenye kipawa cha kuwa mtawala, aliyebeba majibu ya dunia, aliyebeba majibu ya dunia. Inawezekana huwa unalia machozi ukiwaza mahali ulikozaliwa, huwa unalia machozi ukiwaza aina ya jamii ulionayo. Unapojaribu kujisukuma katika malengo ulionayo, kile kitu unachosikia kinakupigia kelele ndani yako, alafu unajaribu kuangalia mahali pa kazi ulipo, Ungetamani kila mtu aone unavyoona, saa hiyo hawaoni. Unatamani kama kila mtu, ama ni baba yako, ama ni mama yako, ama ni ndugu zako wa kike na wa kiume, wakuone kama unavyojiona. Saa nyingine unawaendea ukiwaangalia kwamba wangenifanyia hivi ningeshafika hapo. Unawaona unawaona mikono yao ikiwa imeshika nyenzo unazozihitaji, na ukiwasogelea wanakusukuma, wanakupush, wasingetaka uwasogelee. Unajaribu kuona kwamba una ndugu wangekuwa ngazi ya kupandia kufika kwenye malengo yako. Unajaribu kuona mahali pa ofisi yenu pangekuwa sababu ya wewe kupanda ngazi kirahisi, na ghafla saa hiyo unaona hauoni msaada unaokusaidia kusogea mbele. Labda moyo wako una akili kama za Yusufu, haujajua kwamba wako kinyume chako. Unajaribu kusema mambo yako, kujielezea. Unajaribu kuelezea ndoto ulizo nazo, maono ulio nayo. Unajaribu kueleza ili uone kama wana uwezo wa kukusaidia kufika kwenye hatima yako. Unawaeleza ukiwa huna hila yoyote. Unaeleza juu ya mipango yako, unaeleza juu ya biashara yako, unaeleza juu ya watoto wako, unaeleza juu ya masomo yako, unaeleza ndoto yako ya kwenda kuongeza degree. Unafikiria, unasema kwa watu sahihi. Biblia inaeleza wakazidi kumchukia. Kwa nini? Kwa sababu moyoni mwao walikuwa na habari mbaya. Biblia ndio inavyosema. Inasema alikuwa kijana pamoja na wana wa Bilha na Zilpa, na yeye akawaletea baba yake habari mbaya za wana wa Zilpa na Bilha. Hawa watu walikuwa na habari mbaya, bad news, walikuwa wamezibebelea moyoni. Habari mbaya hizi zilikuwa habari mbaya dhidi ya nani? Unaweza ukaniambia zilikuwa habari mbaya dhidi ya baba yao. Unaweza ukaniambia zilikuwa habari mbaya dhidi ya jamii. Lakini nataka nikwambie zilikuwa habari mbaya dhidi ya Yusufu. Bwana asifiwe. Yeye alizibeba akamletea baba. Baba aliposikia habari mbaya akazidi kumwamini. Akamtengenezea kanzu ndefu, akamtengenezea vazi lenye ubora, lenye mistari mistari, vazi zuri lenye rangi nzuri. Yusufu alipomwangalia baba yake akaona kupitia baba ndoto yangu itatimia. Akasema kupitia kaka zangu hawa nina watu mbele yangu 10, ndoto yangu itatimia. Akasema kupitia kaka yangu Benjamini ndoto yangu itatimia. Kupitia Ruben ndoto yangu itatimia. Kupitia Lawi ndoto yangu itatimia. Akawa mention kwa majina, akasema nina kaka wazuri, acha niwashirikishe maono niliyo nayo. Yuko comfortable, anaelezea mambo yake kwa watu ambao moyo wao umejaa habari mbaya. Alipoendelea kukua akiwa na miaka hiyo hiyo 17, anaendelea kukua. Baadaye anapata nafasi ya kukaa na baba yake, na baba yake anamwamini, anamtuma akawaangalie ndugu zake kwenye kuchunga, kwenye kuiangalia mali ambayo na yeye ni ya kwake kwa sababu ni ya baba yao. Anajua kabisa Mungu amempa maono ya kuja kuwa mtawala. Amempa maono kama kuna shule za anazotakiwa asome. Ungekuwa ni mtoto wako sahihi, anakwambia moyo wangu unasikia kuja kuwa kiongozi, nimeona miganda ikiniinamia. Ungemtafutia shule za uongozi, ungemtafutia shule nzuri. Na yeye alikuwa anaiona mali ya baba yake, anajua hii itanisaidia kufikia ndoto zangu. Baba anamwambia kaangalia ile mifugo ni yenu, na ndugu zako wako kule, na unajua maisha yao, unajua hali yao, unajua vile walivyo, nenda ukawaangalie. Akiwa mbali, yeye mkononi mwake amewabebea mkate, amewabebea salamu za baba, mkononi mwake amebeba mema. Wao wanamwangalia akiwa mbali, wanajadili juu yake.
Ndio mstari niliyokusomea unasema wakasemezana. Ukumbuke saa hii wanasemezana, yeye hasikii, yeye yuko mbali. Hiki ni kikao cha siri. Wanatunga madhara juu ya mtu asiyewasikia, hawezi kujitetea. Wao wako 10, yeye ni mmoja peke yake. Baba yuko mbali, baba ndio amemtuma. Unaweza ukasema baba amemtuma kimakosa, kama ambavyo huwa unafikiria kwamba Mungu amekuweka hapa ofisini kimakosa, kwa sababu unaona watu wote wako kinyume na wewe. Kama ambavyo unafikiriaga kwamba labda Mungu amekupa hiyo ndoa kimakosa, kwa sababu unaona kila kitu kinaenda against, kinaenda kinyume na wewe. Kama unavyofikiriaga kwamba labda umesoma hiyo fani kimakosa. Wanajadili mabaya juu yake, wanasema wacha aje na tumuue, na tumuue. Tunaua Yusufu, tukiua Yusufu tumeua na ndoto zake. Alafu wanapiga tano wakisema na tuone ndoto zake zitakuwaje. Hawa sio jirani zake, hawa ni watu wa viuno. Nataka nikuonyeshe wewe unayejaribu kurelax na kitu ulichobeba, wewe unayekataa kuingia kwenye maombi, unayekataa kumtafuta Mungu, lakini moyoni mwako una ndoto, una watoto unaotaka waje wawe wakuu katika dunia hii, una watu unaowataka waje washangaze dunia katika dunia hii. Wewe unayesema nitafanikiwa, nitabarikiwa, nitainuka, wewe unayeona una watoto wanang'aa, unawaona wakiinuka kielimu, unawaona wakimaliza chuo, unawaona wakitafuta ajira, wewe ambaye unafikiri uko salama, Biblia inasema muonapo mko salama ndipo uharibifu unakuja ghafla. Hawa wanaojadili kuua mtu hawaui jambazi, wanaua mdogo wao. Hawamuui kwa sababu hana adabu, wanamuua kwa sababu amebeba kalama, kipawa, ana neema kubwa, amebeba uongozi. Yeye anawaona kama destiny helper, wao wanamtizama mtu wa kuua. Wakati mwingine unahitaji macho ya kiroho ili ulicho nacho kisiende mkononi mwa wauaji. Wakati mwingine, narudia tena kwa msisitizo, unahitaji macho ya kiroho. Mko wengi sana mmeua vitu ambavyo Mungu aliweka ndani yenu kwa sababu ya kukosa macho ya kiroho. Ulienda kusema na kila mtu, vingine vimefia kwa baba zenu waliowazaa, vingine vimefia kwa mama zenu, vingine vimefia kwa ndugu zenu wa damu. Hamkujua, mkawaelezea, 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 mkawaelezea. Mimi moja ya huduma ambazo ngumu nimewahi kufanya kwenye maisha yangu ya utumishi ni pamoja na huduma hii ya kumzuia mtu asimwambie mama yake mzazi habari za maisha yake. Na ilikuwa sio jambo rahisi, sio jambo rahisi. Unamwambia mtu asimwambie mama yake kwamba yeye ni mjamzito, wala asimwambie hata wakati wa kuingia leba. Wewe unaweza? Sio jambo la kawaida. Kitu gani unafanya? Unaona ulimwengu wa roho kuna mgogoro, akimwambia hawezi kusurvive. Roho Mtakatifu alinifundisha kitu cha ajabu sana, cha ajabu sana, cha ajabu sana. Ni siku nyingi hizo, ni habari za siku nyingi. Na huyo mtu alivuka kwenye hicho kikwazo kwa kuwa mwaminifu kusikiliza maelekezo yangu. Sio kitu chepesi. Ni vitu vingapi umewapelekea kina watoto wa Bilha na Zilpa na wameviua? Wamekudanganya tu kwa sababu mna title moja, kwa sababu ni walimu wote, kwa sababu ni watu wa baba mmoja. Umejaribu kuelezea maono yako, wala Roho Mtakatifu hakukwambia useme. Umejaribu kuwa wazi na mipango yako, na ghafla wanapanga mauti juu yako. Hiki kikao kilikuwa cha wachawi, kilikuwa cha waganga wa kienyeji. Kama leo Ni kikao cha wafanyakazi wenzako. Kama leo ni kikao cha watu uliowaamini, unaowaamkia shikamoo, wanapanga kinyume chako. Sasa unisikilize, pamoja na kuwa wanapanga kinyume chako, ashukuriwe Mungu. Yusufu hakuwa peke yake, alikuwa pamoja na Bwana. Jaribu kupata picha hii. Kama Yusufu angejadiliwa na moyoni mwake hana Mungu, hata habari zake zisingeandikwa hapa, zisingeandikwa. Hana Mungu. Yusufu aliyemjadili, walimuona amebeba mikate ya baba yake na yuko peke yake. Waliona kumuua ni jambo rahisi na mpango ulikamilika, lakini alikuwa pamoja na Bwana. Walio pamoja na Bwana, hata kungekuwa mipango milioni 1 ya ubaya juu yao, Bwana atategua mitego yao. Bwana atakunasua kwenye mitego yao. Bwana atakuondoa kwenye mashimo yao. Anasema watachimba, wakimaliza kuchimba kuliko utumbukie, watatumbukia wenyewe. Sema ameni. Kwa nini wanatumbukia wenyewe? Sio uko na mchungaji wako, uko pamoja na Bwana. Yusufu alikuwa pamoja na Bwana. Aliyempa ndoto hakuwa baba yake, alikuwa ni Mungu aliye hai. Ndoto yoyote ambayo aliyekupa ni Bwana haiwezi fia njiani, lazima ifike kwenye hatima. Na inawezekana umeogopa sana uliposikia kikao chao, ulipoona kikao chao, na saa hii umepoteza ujasiri wako. Saa hii ume lose direction. Kwa nini? Unatembelea walichosema, na kimekubeba na kimekuharibia na kimekuvuruga. Mtu mmoja amesema kitu ambacho nilipenda sana. Alisema usifikirie uko wapi, anza kufikiria kwanza wewe ni nani, usibebwe na wapi upo. Ile kwamba saa hii unachunga kondoo za mzee Yese haiwezi kukuzuia kuwa wewe mfalme. Sikiliza nikwambie, inawezekana wao wanakujadili wakiona mikate mkononi mwako, mbinguni wanaona fimbo ya kifalme, wanaona kauni uliovaa kama mfalme. Wao walimuona mdogo wao, lakini Mungu aliona mtu atakayetawala na kuisevu dunia. Kama hauna Mungu, hata ungekuwa na kalama nzuri mara 10,000, iko mkononi mwa watoto wa Bilha. Huna nguvu za kutoboa kwenye mikono ya kina Bilha. Na ndio maana unashangaza sana wewe unayesema sijisikiagi kuomba. Unashangaza sana, hauijui vita ulio nayo. Wewe ambaye kufunga na kuomba unauliza hivi kwa lesi malini. Unashangaza sana. Wewe unayeamka asubuhi, umeaminiwa una ofisi, unakimbilia ofisi unafikiria ni ya kwako. Unashangaza sana. Ungekuwa unajua kiwanja hicho hicho wenzako wamelala wakiwanga. Unashangaza sana. Na ndio maana wale wanaojua siri hii anatamani awai ofisini, anatamani kabla hajaanza kuhudumia wateja, hata kama hospitali ina ibada, lakini yeye lazima awe na ibada yake. Hata kama shule haina ibada, yeye lazima awe na ibada yake. Amwambie Mungu, niko hapa tena leo, nipe hekima, niongoze. Na hata muda wa kutoka amwambie Mungu, umenisaidia leo. Watoto wa Bilha wako kila mahali. Ile kwamba una duka haujawashinda watoto wa Bilha na Zilpa, wako kila mahali. Wao kila siku wanajadili kinyume chako, na mpango wa kukuua umekamilika, mpango wa kukufilisi umekamilika, mpango wa kukuharibia umekamilika. Ashukuriwe Bwana. Walio pamoja na Bwana hakuna cha kuwaharibu. Walio pamoja na Bwana watapanda kama tai, hakuna cha kuwavuruga. Haleluya. Yaani namaanisha hata mpango wa kumuua Pastor Yona ulishakamilika. Yaani kama hana Bwana wanabonyeza wanakobonyezaga pale nta, mnamuona anashuka kisailenza. Acha wa kujadili, lakini wewe uko pamoja na nani? Mwangalie jirani yako, mwambie huwezi kuzuia. Waache wa kujadili, lakini kuwa pamoja na Mungu. Haleluya. Sema haleluya. Nasema haleluya.
Yaani yao wanasema tazama yule bwana ndoto, yani haitwi Yusufu tena. Kuna wengine kwenye familia zenu mna majina sio yale mliobatizwa. Wewe wanakuitaje kwenye ukoo wenu? Wengine hapa mnaitwa kina Kilopolopo, wengine hapa mnajiita kijuaji juaji, wengine mnaitwa tajiri tajiri, najifanyaga tajiri. Yaani hata ni tajiri hawataki kukubali, wanasema linajifanyaga tajiri. Wanakuita jina wakionyesha wanajadili nini. Unajitahidi, unajaribu kupambana na jina wanaokuita, unajitahidi, unakuwa mnyenyekevu, unafanya hiki na kile, lakini bado wanakuita jina lile lile. Hawataki kumuita Yusufu tena, wanasema angalia bwana ndoto. Bwana ndoto. Wanajuaje kama bwana ndoto? Amewaelezea kwa nia nzuri. Angalia msomi anakuja, usifikirie ni amani hiyo. Angalia mfanyabiashara anakuja, usifikirie ni amani hiyo. Kitakachokuokoa mkononi mwa Bilha na Zilpa, watoto ambao ndani yao ni majambazi, wauaji kamili, wasioogopa kumwaga damu yao, ni kuwa pamoja na Mungu. Ukitaka kujua mpango wa kumua ulikamilika, hata mbuzi wa kubadilishana naye alikuwepo. Na watu walipanga mpango kisomi kwamba tutachinja mbuzi, tutaweka damu mle, tutasema mnyama amemla. Inawezekana saa hii wewe uko hapa unafanya kazi, lakini vazi lako la damu limeshafika kwa mwajiri. Wewe hauombi, lakini vazi lako lenye damu linaloeleza mabaya yako lishafika nyumbani kwenu kijijini. Umezaliwa na watu ambao hawawezi kubeba mema yako kusema, wanabeba mabaya yako. Unaishi moja kwenye jamii ambayo haiwezi kubeba mema yako, inabeba. Walisema tutachukua damu, tunaenda kumuonyesha baba kwamba kafa huyu. Ni mara ngapi wamebeba vazi lako kwenda kumuonyesha mwajiri, mfukuze huyu, muondolee cheo huyu, piga chini huyu, mfukuze kazi huyu, mwache huyu, sio mwanamke bora huyu, achana naye. Wengine wanaenda kwa mume wako akilia, ila una moyo, una moyo, washabeba vazi lako lenye damu. Mpango wa kuachika ulishamalizika tayari. Mume anaoda na ameshapewa mtu wa kuoa, na we bado huko haujawahi ombea ndoa. Lini uliwahi kufunga kwa ajili ya ndoa? Mpango wa kuharibia watoto wako ulishakamilika. Wenzako walishachola na njia panda, wewe unaamka tu. Kwa Kristo Bwana asifiwe. Mimi imenitafakarisha sana. Sijui kama Roho Mtakatifu anakupa kutafakari pamoja na mimi. Cheki vita ulionayo kwenye njia yako ya kuelekea kwenye hatima ulionayo. Cheki mahali inakotokea. Utatoboa bila Mungu. Jina lako ameshapeleka tayari. Wengine hapa mko hapa majina yenu yako kuzimu. Wengine mko hapa majina yenu yako kwenye vibuyu vya ukoo wenu huko, yako milimani Kishumundu huko, mengine yako Mbeya si wapi huko. Wengine mlishachinjiwa baharini. Wengine mnaishi tu lakini mshasomewa kufa. Ndio maana Daudi alisema, hata kama kati yangu na mauti tuko hatua moja, lakini kati yake na Mungu wako zero distance. Pigie Yesu makofi mengi sana. Yaani kifo kinasubiri upige hatua, na Daudi aligoma kupiga hatua. Sijui kama unamuelewa Daudi anachosema. Anasema kifo kilikuwa hatua moja na mimi. Nilichofanya niligoma kupiga hatua, nilibaki na Mungu aliye zero distance na mimi. Kuna mambo yanainuka yanakutaka upaniki ili upige hatua iliko mauti. Kuna mambo yanatokea yanakutaka kichwa chako kichanganyikiwe ili upige hatua iliko mauti.
Wale wanaomjua Bwana hapigi hatua kirahisi rahisi, anakaa na Bwana, anasema nitakaa na Bwana, yeye ni uhai wangu. Watasema watanyamaza, lakini niko pamoja na Bwana. Haleluya! Na wengine sahi wameharibu vipawa ndani yao kwa sababu tu ya zile kelele. Amesikia maneno ya kile kikao. Mimi nakwambia, mimi achana nao, kaa pamoja na Bwana. Haleluya, kaa pamoja na Bwana. Na mimi nawaambiaga, nataka niwaambie, usichanganyikiwe saa hii uko wapi, isije ikakusahaulisha kwamba wewe ni nani. Hata kama saa hii unalia, usije ukasahau wewe ni nani. Daudi alikuwemo kwenye kuchunga, hakujisahau kwamba yeye ni nani. Alitenda kama mfalme akitetea kondoo, alitenda kama mfalme akitetea taifa lake. Hana cheo. Kuna watu wanafanyaga vibaya kwa sababu anasema mimi sasa hivi hawaniangalii, hawanielewi, potelea popote. Nataka nikwambie usijisahau wewe ni nani, kwa sababu tu sasa hivi unapita wapi. Wewe ni mtu wa maana sana, umebeba kitu cha ufalme, una nguvu ndani yako. Haleluya. Yusufu, ile kuwa mfanyakazi wa Potifa haikumsahaulisha kwamba yeye ni nani. Alikuwa anabeba kweli, si ni ndoo, alikuwa anapiga deki, lakini haikumsahaulisha kwamba ndani yake amebeba utawala. Hakujisahau. Angejisahau angelala na mke wa Potifa. Ya nini alale na mke wa mtu ambaye atamtawala kesho? Ya nini alale na mtu ambaye kesho atasikia amri yake? Wakati mwingine unatenda dhambi kwa sababu hujijui wewe ni nani. Unahongwa hongwa 200 kwa sababu hujijui. Hivi ungejijua wewe ni waziri, waziri anahongwa kwa heshima ambayo Mungu ameweka ndani yako. Pale ulipo leo pasikusahaulishe kwamba wewe ni nani. Na wengine huwa wanajitambulisha kwa pale walipo, hajitambulishi kwa yeye ni nani. Yusufu hakujitambulisha kama mfungwa, kama mfanyakazi wa Potifa. Siku zote moyoni mwake alijijua yeye ni mtawala. Ndio maana alipoitwa ikulu hauoni akijitambulisha kama mimi mfungwa namba 35. Alifanya majukumu ya kifalme kwa sababu yako kwenye level yake. Haleluya. Wengine ukiwaita hapa wataanza kujielezea, unajua mimi ndio niliachikaga, maisha yangu ndio aliyopigikaga, ndio mimi fulani. Usituelezee mahali ulipo, tunataka tujue umebeba nini. Elezea ulichobeba, usijieleze saa hii unafanya kazi wapi. Inawezekana saa hii bado unafagia nyumbani kwa mtu kama Yusufu, lakini usije ukasahau kuna kitu umebeba. Haleluya. Hivi ninaongea na watu waliobeba vitu hapa. Hivi unanielewa wewe? Hivi kijana ulioko hapo unanielewa? Hivi ungejua ulichobeba ungevaa katakei. Unajua ulichobeba, ungelegeza msuruali huko huko na likaptala ndani chafu, unatembea unamwonyesha nani? Ungejua ulichobeba, vijana, ungejua ulichobeba ungetamani kusuka kijana wa kiume, ungevaa heleni. Ungejua ulichobeba binti, ungejitembeza tembeza kama mihogo. Unajitembeza tembeza nini? Kama una hela tembea, sio lazima upande pikipiki. Asmani lifti, naye ataomba lifti. Kwa sababu umeomba lifti na una hela, akikwambia sogea mbele utakataa. Anakwambia sogea kidogo, sogea tena. Sasa unasogea, utatokelezea baadaye kwenye tairi ya mbele au unaenda wapi? Ungejua kitu ulichobeba usingejirahisisha. Kuna nguo usingevaa, kuna namna usingekuwa, kuna maneno usingeongea, usingekuwa kila mahali, kwa sababu hujijui. Unajaribu kujitizama kwa hali yako ya sasa, eti kwa sababu sasa hivi umekosa lip shine, kwa hiyo unajiita sisi wengine maskini. Kuanzia leo futa hayo maneno, wewe sio wa kawaida. Haleluya, wewe sio wa kawaida. Naongea na watu ambao leo ni kina Yusufu wanaojadiliwa kuuawa, kesho wameshika hatamu ya nchi. Piga kelele, sema ameni. Na wanapatikana hapa, hapa wanapatikana. Sema amina, amina, amina. Naongea Yusufu ambao leo mkononi mwao kuna mtaji wa muhogo tu, kuna mtaji wa bagia tu, lakini haiwazuii kwenda kutawala katika jina la Yesu. Haleluya! Nasema haleluya. Inawezekana sahihi ni house girl, usichanganyikiwe, lakini kuna kitu umebeba. Inawezekana sahihi unakaa nyumbani kwa mtu, usichanganyikiwe, kuna kitu umebeba. Inawezekana sahihi kuna watu wanaamua juu yako, usichanganyikiwe, kuna kitu umebeba. Na mimi nikikutazama siangalii matege yako, siangalii umri wako, siangalii ni wangapi kuzaliwa, najua unacho ulichobeba. Usingekuwa hapa, una kitu umebeba. Nami nimekuja nikitibue hicho, nimekuja nikichanganye changanye hicho, uinuke ujue kwamba una kitu umebeba. Simama kwa miguu yako. Ramandorobusaka. Jesus. Jesus. Nataka kuomba na watu hapa wanaojua ana kitu amebeba, lakini mahali alipo kwa sasa sio pepesi. Amelia na kulia, anaona vita hata hajui inatokea wapi, anapeleleza ndani yake hajui anapigwa kwa sababu gani. Anaona kazini vurugu, vikao vya uharibifu, anaona viko kila mahali, lakini anajua. Na saa hii mwingine ninaposema na yeye ameachia kile alichobeba, anaanza kujitambulisha kwa maumivu aliyonayo, anaanza kutembea kwa maumivu aliyonayo, anaanza kuharibu na ule uzuri ulio ndani yake kwa sababu ya maumivu aliyonayo. Na unasema niko hapa, natamani Mungu asimame na mimi tena, natamani kufika mwisho. Ile nguvu iliyomsaidia Yusufu akafika mwisho iwe ndani yangu, iwe ndani yangu, iwe ndani yangu. Wengine wamekatia tamaa kusoma, wengine wamekatia tamaa kufanya biashara, kwa sababu kuna mahali alivurugwa, kuna mahali alikutana na wana wa Bilha na Zilpa wakaharibu alichobeba. Niko hapa nikwambie, neema ya Mungu ni kubwa juu yako na utainuka tena katika jina la Yesu Kristo. Neema ya Mungu ni kubwa. Na usiangalie hali yako ya sasa, usiangalie, angalia kitu ulichobeba. Usiangalie kiasi cha hela kilichoko benki. Usiangalie hali ya afya yako sasa. Maana wengine wameambiwa wewe ni mgonjwa, kwa hiyo anaanza kusema hiki sitaweza. Usiangalie miaka ulionayo. Wengine sasa hivi wanasema nimeshazeeka, kwa hiyo hiki sitaweza, hiki sitaweza. Na nikwambie Mungu ni tofauti na unavyotazama. Usije tu hapa mbele kwa sababu unakuja. Njoo kwa sababu unajua kuna kitu umebeba na kuna mahali unapita sio pepesi. Unaiona vita ya familia, unaiona vita kazini, unaiona vita kwenye biashara, unaiona vita kila eneo. Na unafikiria wanakupiga wewe, kumbe wanatafuta ulichobeba, wanaharibu ulichobeba. Afadhali umenielewa. Wanatafuta ulichobeba, wanapambana na kitu ulichobeba. Unaanza kulia kwa kuelezea uko wapi kwa sasa. Unaanza kuelezea magonjwa ulio nayo. Unaanza kuelezea hali ya familia wanavyokuona. Nataka nikwambie unacho kitu umebeba. Haijalishi unanisikia ukiwa wapi kwa sasa. Karabushandarabasiki. Karabushandarabasiki. Karabushakaramandorobusiki. Funika tu macho yako. Kama unasikia kuja mbele tunakusubiri. Funika tu macho yako, mlioko hapa mbele mpaka nyie mlioko kule nyuma. Karabushandarabasiki.
Ramandorobosiki. Naomba John utuabudishe. Karibu hapa mbele utuongoze kwenye kuabudu. Karabushakarabasiki. Ramandorobosaka. Funika tu macho yako, tafakari. Ungekuwa Yusufu saa ile, unaona ile vita inayoinuka, unaona ile taabu inayoinuka, unaona wale watu uliowaamini, unaona watu ambao wangekuwa destiny helper, watu ambao wangesimama mbele yako kama msaada, watu ambao wangesimama kwenye maisha yako kama msaada, na umewapigia simu na kuwapigia simu na kuwapigia simu, ghafla wanakuwa sababu ya machungu ulio nayo leo, wanakuwa sababu ya uharibifu wa mwendo wako ulio nayo leo, wanakuwa sababu ya maumivu yako. Cheki alichofanya Yusufu. Hakutunza kisasi, aliachilia. Kitu cha kwanza, achilia, samehe. Haijalishi wamekuumiza kwa kiasi gani, haijalishi ni wafanya kazi wenzako na bado ana dalili ya kukuumiza kwa kiasi gani. Sema maneno haya nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, nimekuja kwako, najua kuna kitu umeweka ndani yangu, na mahali ninapopita sio pepesi. Nafsi yangu imechoka, nafsi yangu imeinama, sioni njia, naona kila kitu ni kama kimekosewa. Bwana Yesu, leo ninakuja kwako, ninajua wewe upo na nguvu zako. Ulimshika mkono Yusufu saa ya mauti, kwenye kikao cha uharibifu ulimpitisha akiwa peke yake dhidi ya watu 10, dhidi ya ndugu zake wakubwa kuliko yeye, wenye vyeo kuliko yeye, wenye uwezo kuliko yeye. Na leo Bwana, unajua mahali nilipo, nipitishe pale ambapo siwezi kupita mwenyewe, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Nami nitakuwa hai katikati ya watesi wangu, nitainuka katikati ya watesi wangu, nitaajiriwa katikati ya watesi wangu, nitamaliza chuo katikati ya watesi wangu, biashara yangu itastawi katikati ya watesi wangu, kila kilichoharibika kitauishwa tena katikati ya watesi wangu, katika jina la Yesu.